Mwanachama klabu ya Simba Sports Club, na anazungumzia nini baada ya dakika 90 kupoteza mchezo mbele ya Tanzania Prison. Kisugu, uko vizuri?
Namshukuru Mungu, niko vizuri, niko salama, niko na afya njema, lakini lazima niseme ukweli, niko na maumivu, lakini mwisho wa siku ndo mpira, mpira na matokeo. Watu tunaamini siku zote tukitoka nyumbani tunapata tukio moja, lakini baada ya filimbi ya mwamuzi ndio matokeo matatu yanaenda kufanya nini? Anakwenda kufanya kazi na au yanapatikana. Kimsingi tumepoteza, hakuna mwana Simba aliyefurahi kwa matokeo haya, lakini mwisho wa siku lazima tukubali mpira una matokeo, na haya ni matokeo ya mpira ambayo tunapaswa kuyakubali, kukaa chini kuangalia wapi tuliteleza, kwenda kujipanga vingine, kwa sababu tuna mechi kesho kutwa dhidi ya Coastal Union ya Tanga.
Tulifanya interview na wewe ni mmoja wa watu ambao walichagiza Simba kuhama uwanja wa Chamazi kutafuta viwanja vingine, lakini wamekuja hapa Morogoro Jamhuri, mambo yamekuwa ni yale yale. Issue ni Chamazi ama issue ni timu yenu?
Mimi nafikiri Morogoro kuzuri. Morogoro hakuna shida. Matokeo tuliyopata Morogoro ni matokeo ya mpira. Kwa hiyo unapouliza katika swala la uwanja, bado naamini uwanja wa Morogoro ni mzuri. Tunawapongeza viongozi wetu kuuchagua na naamini tutaendelea kufanyaje? Kutumia. Haya matokeo tuliyopata leo ni matokeo ya mpira ambayo yanapatikana katika dakika 90.
Chamazi mkampata matokeo ya kimpira.
Nasema hivi, haya matokeo tuliyopata leo ni matokeo ambayo yanapatikana kwenye dakika 90 ya mpira. Tunazungumzia Simba na Prison katika uwanja wa nini? Wa Morogoro Jamhuri. Kwamba Simba amepoteza point katika uwanja wa Jamhuri Morogoro, kwa maana uwanja nini? Wa nyumbani. Ni uwanja wa nyumbani, uwanja uko salama, uwanja mzuri. Mimi naamini tutaendelea kuja kuisupport timu yetu pindi ambapo inapokuja kucheza Jamhuri Morogoro.
Mwalimu kaniambia nikikutana Kisugu nikunong'oneze nikwambie Fred mmepigwa.
Anasema nani?
Mwalimu
Sawa, ni mtazamo wake kama mwanadamu, kwa sababu siku zote sifa mwanadamu mwenye uelewa ni kuweza kuamini mtazamo wa mtu ambaye anafanyaje, anayezungumza ni mtazamo wake. Kwa hiyo sisi hatutaki kuzungumzia huo mtazamo wa kwake, si ndio? Kama sisi tumepigwa, nani amefaulu? Nani hajapigwa?
Gwede,
Aha, inshallah endelea kumwomba dua kama hajapigwa.
kiwango cha Manula unakizungumziaje?
Ni goalkeeper mzuri, ni goalkeeper namba 1 wa Simba, ni goalkeeper tegemezi. Moja mafanikio miaka minne unapozungumza Simba kwenda robo finali, lazima umzungumzie Aishi Manula. Ni goalkeeper mzuri.
Lakini watu ni kama wanaanza kupoteza imani na Manula kwa namna ambayo performance yake.
Mitazamo ya watu siwezi kuingilia, wana haki zao. Lakini hapo unaongea na Kisugu, umemuoji Kisugu. Nimesema bado Aishi ni goalkeeper mzuri, ataendelea kuwa goalkeeper tegemezi na ndio goalkeeper namba 1 wa timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo unapozungumzia Aishi, mimi naamini kiwango chake na ndio maana mwalimu amemwamini kwenda kucheza katika siku ya leo.
Ubingwa kwa mbio za ubingwa unazonaje? Kisugu unazidi kudondosha point.
Ubingwa bado marathon sio wangu. Ubingwa bado marathon. Bado ubingwa upo, ndio kwanza mzunguko wa pili umeanza. Mimi naamini bado inaendelea mapambano. Wazungu wanasema Ruto continue, Waswahili wanasema mapambano yanaendelea.
Wale ambao tayari washajipa ubingwa
Wache wajipe, wache wajipe. Nani kawapa?
wanasema mnadondosha point.
Kwani nani mwenye mamlaka ya kuwapa ubingwa bingwa?
NBC
Wamegawa ubingwa huo kuwapa hiyo timu? Brother, bado marathon. Bado tunaendelea kupambana. Na inshallah kwa uwezo Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi. Ninachokiamini mimi, Simba Sports anakwenda kuchukua ubingwa wa NBC. Simba Sports anakwenda kuchukua ubingwa wa NBC msimu huu.
msimu huu au
Kwani tunahojiana mwaka gani shangu? Msimu huu Simba anakwenda kuchukua ubingwa. Ubingwa ni marathon, ligi ni mbio za marathon. Bado tunaendelea kupambana katika ligi.
Shukrani.
Asante sana.
Mwanachama klabu ya Simba Sports Club, na anazungumzia nini baada ya dakika 90 kupoteza mchezo mbele ya Tanzania Prison. Kisugu, uko vizuri?
Namshukuru Mungu, niko vizuri, niko salama, niko na afya njema, lakini lazima niseme ukweli, niko na maumivu, lakini mwisho wa siku ndo mpira, mpira na matokeo. Watu tunaamini siku zote tukitoka nyumbani tunapata tukio moja, lakini baada ya filimbi ya mwamuzi ndio matokeo matatu yanaenda kufanya nini? Anakwenda kufanya kazi na au yanapatikana. Kimsingi tumepoteza, hakuna mwana Simba aliyefurahi kwa matokeo haya, lakini mwisho wa siku lazima tukubali mpira una matokeo, na haya ni matokeo ya mpira ambayo tunapaswa kuyakubali, kukaa chini kuangalia wapi tuliteleza, kwenda kujipanga vingine, kwa sababu tuna mechi kesho kutwa dhidi ya Coastal Union ya Tanga.
Tulifanya interview na wewe ni mmoja wa watu ambao walichagiza Simba kuhama uwanja wa Chamazi kutafuta viwanja vingine, lakini wamekuja hapa Morogoro Jamhuri, mambo yamekuwa ni yale yale. Issue ni Chamazi ama issue ni timu yenu?
Mimi nafikiri Morogoro kuzuri. Morogoro hakuna shida. Matokeo tuliyopata Morogoro ni matokeo ya mpira. Kwa hiyo unapouliza katika swala la uwanja, bado naamini uwanja wa Morogoro ni mzuri. Tunawapongeza viongozi wetu kuuchagua na naamini tutaendelea kufanyaje? Kutumia. Haya matokeo tuliyopata leo ni matokeo ya mpira ambayo yanapatikana katika dakika 90.
Chamazi mkampata matokeo ya kimpira.
Nasema hivi, haya matokeo tuliyopata leo ni matokeo ambayo yanapatikana kwenye dakika 90 ya mpira. Tunazungumzia Simba na Prison katika uwanja wa nini? Wa Morogoro Jamhuri. Kwamba Simba amepoteza point katika uwanja wa Jamhuri Morogoro, kwa maana uwanja nini? Wa nyumbani.
Ni uwanja wa nyumbani, uwanja uko salama, uwanja mzuri. Mimi naamini tutaendelea kuja kuisupport timu yetu pindi ambapo inapokuja kucheza Jamhuri Morogoro.
Mwalimu kaniambia nikikutana Kisugu nikunong'oneze nikwambie Fred mmepigwa.
Anasema nani?
Mwalimu.
Sawa, ni mtazamo wake kama mwanadamu, kwa sababu siku zote sifa mwanadamu mwenye uelewa ni kuweza kuamini mtazamo wa mtu ambaye anafanyaje, anayezungumza, ni mtazamo wake. Kwa hiyo sisi hatutaki kuzungumzia huo mtazamo wa kwake, si ndio? Kama sisi tumepigwa, nani amefaulu? Nani hajapigwa?
Gwede.
Aha, inshallah endelea kumwomba dua kama hajapigwa.
Kiwango cha Manula unakizungumziaje?
Ni goalkeeper mzuri, ni goalkeeper namba 1 wa Simba, ni goalkeeper tegemezi. Moja mafanikio miaka minne unapozungumza Simba kwenda robo finali, lazima umzungumzie Aishi Manula. Ni goalkeeper mzuri.
Lakini watu ni kama wanaanza kupoteza imani na Manula kwa namna ambayo performance yake.
Mitazamo ya watu siwezi kuingilia, wana haki zao. Lakini hapo unaongea na Kisugu, umemuoji Kisugu. Nimesema bado Aishi ni goalkeeper mzuri, ataendelea kuwa goalkeeper tegemezi na ndio goalkeeper namba 1 wa timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo unapozungumzia Aishi, mimi naamini kiwango chake na ndio maana mwalimu amemwamini kwenda kucheza katika siku ya leo.
Ubingwa kwa mbio za ubingwa unazonaje? Kisugu unazidi kudondosha point.
Ubingwa bado marathon show wangu. Ubingwa bado marathon. Bado ubingwa upo, ndio kwanza mzunguko wa pili umeanza. Mimi naamini bado tunaendelea mapambano. Wazungu wanasema Ruto continue, Waswahili wanasema mapambano yanaendelea.
Wale ambao tayari washajipa ubingwa
Wache wajipe, wache wajipe. Nani kawapa?
wanasema mnadondosha point.
Kwani nani mwenye mamlaka ya kuwapa ubingwa bingwa?
NBC
Wamegawa ubingwa huo kuwapa hiyo timu? Brother, bado marathon. Bado tunaendelea kupambana. Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi. Ninachokiamini mimi, Simba Sports anakwenda kuchukua ubingwa wa NBC. Simba Sports anakwenda kuchukua ubingwa wa NBC msimu huu.
msimu huu au
Kwani tunaojana mwaka gani shwangu? Msimu huu Simba anakwenda kuchukua ubingwa. Ubingwa ni marathon, ligi ni mbio za marathon. Bado tunaendelea kupambana katika ligi.
Shukrani.
Asante sana.
Mwanachama klabu ya Simba Sports Club na anazungumzia nini baada ya dakika 90 kupoteza mchezo mbele ya Tanzania Prison. Kaka Kisugu, uko vizuri?
Namshukuru Mungu, niko vizuri, niko salama, niko na afya njema. Lakini lazima niseme ukweli, niko na maumivu, lakini mwisho wa siku ndo mpira. Mpira na matokeo. Watu tunaamini siku zote tukitoka nyumbani tunapata tukio moja, lakini baada ya filimbi ya mwamuzi ndio matokeo matatu yanaenda kufanya nini? Anakwenda kufanya kazi na au yanapatikana. Kimsingi tumepoteza, hakuna mwana Simba aliyefurahi kwa matokeo haya, lakini mwisho wa siku lazima tukubali mpira una matokeo, na haya ni matokeo ya mpira ambayo tunapaswa kuyakubali, kukaa chini kuangalia wapi tuliteleza, kwenda kujipanga vingine, kwa sababu tuna mechi kesho kutwa dhidi ya Coastal Union ya Tanga.
Tulifanya interview na wewe ni mmoja wa watu ambao walichagiza Simba kuhama uwanja wa Chamazi kutafuta viwanja vingine, lakini wamekuja hapa Morogoro Jamhuri, mambo yamekuwa ni yale yale. Issue ni Chamazi ama issue ni timu yenu?
Mimi nafikiri Morogoro kuzuri. Morogoro hakuna shida. Matokeo tuliyopata Morogoro ni matokeo ya mpira. Kwa hiyo unapouliza katika swala la uwanja, bado naamini uwanja wa Morogoro ni mzuri. Tunawapongeza viongozi wetu kuuchagua na naamini tutaendelea kufanyaje? Kutumia. Haya matokeo tuliyopata leo ni matokeo ya mpira ambayo yanapatikana katika dakika 90.
Chamazi mkampate matokeo ya kimpira.
Nasema hivi, haya matokeo tuliyopata leo ni matokeo ambayo yanapatikana kwenye dakika 90 ya mpira. Tunazungumzia Simba na Prison katika uwanja wa nini? Wa Morogoro Jamhuri. Kwamba Simba amepoteza point katika uwanja wa Jamhuri Morogoro, kwa maana uwanja nini? Wa nyumbani. Ni uwanja wa nyumbani, uwanja uko salama, uwanja mzuri. Mimi naamini tutaendelea kuja kuisupport timu yetu pindi ambapo inapokuja kucheza Jamhuri Morogoro.
Mwalimu kaniambia nikikutana Kisugu nikunong'oneze nikwambie Fred mmepigwa.
Anasema nani?
Mwalimu.
Sawa, ni mtazamo wake kama mwanadamu, kwa sababu siku zote sifa mwanadamu mwenye uelewa ni kuweza kuamini mtazamo wa mtu ambaye anafanyaje, anayezungumza, ni mtazamo wake. Kwa hiyo sisi hatutaki kuzungumzia huo mtazamo wa kwake, si ndio? Kama sisi tumepigwa, nani amefaulu? Nani hajapigwa?
Gwede.
Aha, inshallah endelea kumwomba dua kama hajapigwa.
Kiwango cha Manula unakizungumziaje?
Ni goalkeeper mzuri, ni goalkeeper namba 1 wa Simba, ni goalkeeper tegemezi. Moja mafanikio miaka minne unapozungumza Simba kwenda robo finali, lazima umzungumzie Aishi Manula. Ni goalkeeper mzuri.
Lakini watu ni kama wanaanza kupoteza imani na Manula kwa namna ambayo performance yake.
Mitazamo ya watu siwezi kuingilia, wana haki zao. Lakini hapo unaongea na Kisugu, umemuoji Kisugu. Nimesema bado Aishi ni goalkeeper mzuri, ataendelea kuwa goalkeeper tegemezi na ndio goalkeeper namba 1 wa timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo unapozungumzia Aishi, mimi naamini kiwango chake na ndio maana mwalimu amemwamini kwenda kucheza katika siku ya leo.
Ubingwa kwa mbio za ubingwa unazonaje? Kisugu unazidi kudondosha point.
Ubingwa bado marathon show wangu. Ubingwa bado marathon. Bado ubingwa upo, ndio kwanza mzunguko wa pili umeanza. Mimi naamini bado tunaendelea mapambano. Wazungu wanasema Ruto continue, Waswahili wanasema mapambano yanaendelea.
Wale ambao tayari washajipa ubingwa
Wache wajipe, wache wajipe.
Nani kawapa?
Wanasema mnadondosha point.
Kwani nani mwenye mamlaka ya kuwapa ubingwa bingwa?
NBC
Wamegawa ubingwa huo kuwapa hiyo timu? Brother, bado marathon. Bado tunaendelea kupambana. Na inshallah kwa uwezo Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi. Ninachokiamini mimi, Simba Sports anakwenda kuchukua ubingwa wa NBC. Simba Sports anakwenda kuchukua ubingwa wa NBC msimu huu.
msimu huu au?
Kwani tunaojana mwaka gani shwangu? Msimu huu Simba anakwenda kuchukua ubingwa. Ubingwa ni marathon, ligi ni mbio za marathon. Bado tunaendelea kupambana katika ligi.
Shukrani.
Asante sana.
Mwanachama klabu ya Simba Sports Club, na anazungumzia nini baada ya dakika 90 kupoteza mchezo mbele ya Tanzania Prison? Kisugu, uko vizuri?
Namshukuru Mungu, niko vizuri, niko salama, niko na afya njema. Lakini lazima niseme ukweli, niko na maumivu, lakini mwisho wa siku ndio mpira. Mpira na matokeo. Watu tunaamini siku zote tukitoka nyumbani tunapata tukio moja, lakini baada ya filimbi ya mwamuzi ndio matokeo matatu yanaenda kufanya nini? Anakwenda kufanya kazi na au yanapatikana. Kimsingi tumepoteza, hakuna mwana Simba aliyefurahi kwa matokeo haya, lakini mwisho wa siku lazima tukubali mpira una matokeo, na haya ni matokeo ya mpira ambayo tunapaswa kuyakubali, kukaa chini kuangalia wapi tuliteleza, kwenda kujipanga vingine, kwa sababu tuna mechi kesho kutwa dhidi ya Coastal Union ya Tanga.
Tulifanya interview na wewe ni mmoja wa watu ambao walichagiza Simba kuhama uwanja wa Chamazi kutafuta viwanja vingine, lakini wamekuja hapa Morogoro Jamhuri, mambo yamekuwa ni yale yale. Issue ni Chamazi ama issue ni timu yenu?
Mimi nafikiri Morogoro kuzuri. Morogoro hakuna shida. Matokeo tuliyopata Morogoro ni matokeo ya mpira. Kwa hiyo unapouliza katika swala la uwanja, bado naamini uwanja wa Morogoro ni mzuri. Tunawapongeza viongozi wetu kuuchagua na naamini tutaendelea kufanyaje? Kutumia. Haya matokeo tuliyopata leo ni matokeo ya mpira ambayo yanapatikana katika dakika 90.
Chamazi mkampata matokeo ya kimpira.
Nasema hivi, haya matokeo tuliyopata leo ni matokeo ambayo yanapatikana kwenye dakika 90 ya mpira. Tunazungumzia Simba na Prison katika uwanja wa nini? Wa Morogoro Jamhuri. Kwamba Simba amepoteza point katika uwanja wa Jamhuri Morogoro, kwa maana uwanja nini? Wa nyumbani. Ni uwanja wa nyumbani, uwanja uko salama, uwanja mzuri. Mimi naamini tutaendelea kuja kuisupport timu yetu pindi ambapo inapokuja kucheza Jamhuri Morogoro.
Mwalimu kaniambia nikikutana Kisugu nikunong'oneze nikwambie Fred mmepigwa.
Anasema nani?
Mwalimu
Sawa, ni mtazamo wake kama mwanadamu, kwa sababu siku zote sifa mwanadamu mwenye uelewa ni kuweza kuamini mtazamo wa mtu ambaye anafanyaje, anayezungumza ni mtazamo wake. Kwa hiyo sisi hatutaki kuzungumzia huo mtazamo wa kwake, si ndio? Kama sisi tumepigwa, nani amefaulu? Nani hajapigwa?
Gwede,
Aha, inshallah endelea kumwomba dua kama hajapigwa.
kiwango cha Manula unakizungumziaje?
Ni goalkeeper mzuri, ni goalkeeper namba 1 wa Simba, ni goalkeeper tegemezi. Moja mafanikio miaka minne unapozungumza Simba kwenda robo finali.